Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
Leo ama hapa sitakuwa na maneno mengi kwa muda huu. Neno kubwa ni neno la shukrani. Neno kubwa ni neno la shukrani, shukrani za pekee. Za kwanza zimwendee mke wangu mpendwa, kwa moyo mkuu wa kunipigania na kuunganisha watu, wa kunipigania ambao kwa kipande kikubwa mumefanya kila mliloliweza. Wenye kuomba mumeomba, wenye kutoa fedha mmetoa, wenye kulia mmelia, wenye kuongea mmeongea. Na sio tu hapa, naamini kabisa kuna vyombo vya habari hapa. Mtu yeyote aliye kokote duniani aliyetoa pesa yake, maombi yake, aliyesema chochote kikawezesha mimi kuwepo hapa leo.
Amen.
Mimi kuwa hai leo. Asante. Asante tena na tena kwa kila aliyepaza sauti yake. Niseme jambo moja ambalo nitalifafanua tena na tena. Katika kitu ambacho Afrika tumedanganywa, tumedanganywa aliko Mungu. Mungu yuko wapi? Ni kwa sababu hiyo hata saa ambayo Mungu anafanya huwa hatujui, kwa sababu hatujui Mungu aliko. Biblia hii imeongea Mungu aliko, ila sisi kwa sababu tulidanganywa aliko, tumeshika kule tulikodanganywa. Nimesema hapa kanisani mara kadha wa kadha, na narudia tena kusema ya kwamba Mungu unayemjua wewe Mungu ni mtu yoyote anayefanya jambo jema. Wema wowote, wema wowote, huyu akifanya kidogo na huyu akafanya kidogo na huyu akafanya kidogo, huyo ndo Mungu. Ili mnielewe vizuri ni hivi: 98% Mungu alipookoa watu alitumia mtu.
Asilimia 99 au niseme asilimia kubwa karibia 100, 99 na pointi nyingi sana. Soma kwenye Biblia, alitumia mtu. Manake wema aliyofanya mtu ndio ulioitwa Mungu amemuokoa yule mtu. Kujihatarisha alikojihatarisha mtu ili amuokoe mtu ndiko kulikoitwa Mungu ameokoa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitendo cha kwamba hatujui Mungu aliko, hatujui Mungu ni yupi, na ndio maana hata akiwa kwako akifanya jambo la ukombozi hujui ni Mungu amefanya. Lakini vile vitu vya ambavyo mlikuwa mnafanya, mema mliokuwa mnafanya ili kutafuta kuniokoa, huyo ndio Mungu.
Amen.
Shetani ni ubaya. Shetani ni mabaya. Mungu ni wema. Mungu ni mema. Mungu ni watu wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Biblia imeandikwa kwamba Yesu alitufia sisi. Imetupasa na sisi kufa kwa ajili ya hao ndugu. Sio Yesu tena atakufa. Sio Mungu tena atakufa. Ni sisi. Kwa kumalizia niwaambie, huwezi ukamwokoa mtu ambaye hauko tayari kufa kwa ajili yake. Huwezi ukamwokoa mtu ambaye hauko tayari kufa kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sehemu kubwa utamwokoa mtu ambaye uko tayari kufa kwa ajili yake. Utamwokoa mtu ambaye uko tayari kufa kwa niaba yake. Kwa hiyo nimeona wanangu na watu walioko mbali popote walipo. Nimeona baadhi ya watu ambao wamekuwa tayari kufa liwapate lolote, ili wahakikishe kama nitakufa basi wafe pamoja nami,